Labda kwa mashabiki zenu wasioelewa, kitu gani ambacho hasa kilimpelekea Dotto mpaka kupeleka kusema maneno yale kwa serious way, yani kuonesha kwamba hayuko kwenye hali ya utani kama kukasirika? Kwa mtu ambaye haelewi, kuna kitu ambacho kilitokea kukosana wewe baina yako wewe na Dotto Magari Issa?
Hamna, kila kitu kiko sawa. Kama wewe umemkuta Dotto hapa, hujamkuta hapa asubuhi. Si umemkuta hapa na gari zake zile pale na kununua ni ya blue alikuwepo. Kwa kila kitu kiko sawa. Ni tulitaka tengeneze tu attention, unaona. Hii kinachofanyika sasa hivi ndio tulichotaka. Tulikifanya kimoja cha kwanza, lakini bahati mbaya hakikufanya vizuri. Yaani yule editor ukiona kwenye post yangu nilipost video moja wakati tunagombania hela fulani, lakini sasa bahati mbaya alo post mwisho mimi nilicheka kukati.
Ndio.
Kwa hiyo ikawa imebuma, lakini tukasema tutafanya lingine ile nao limefanya kwa ukubwa. Tunawashukuru. Si lengo letu ni ile tu wateja wa Tanzania watufuatilie, watufanye nini ya kubwa ni kila mtu atujue, mwisho wa siku atakuja atanunua gari. Niko nasema ni mtu ambaye anafanya vizuri sana, hamna mtu ambaye mimi sijaona kwa mtu ambaye kusema anaweza akashindana na Nasibu. Wewe unajua mwandishi wa habari kila mtu anajua. Lakini Harmonize ni mtu ambaye anafanya vizuri, nyimbo yake nzuri na namba nyingi, lakini huwezi kuicompare na ya Nasibu.
Ndio. Masala.
Nasibu ni mtu ambaye amesha ana fan base, umeelewa, ana media, ana pesa, kwa anaweza akafanya biashara yake ikawa kubwa zaidi tofauti na Harmonize. Lakini pia Harmonize ni mtu anafanya vizuri sana, nyimbo yake inafanya vizuri na yeye iko kwenye trending, si ndio? Kwa hiyo anafanya vizuri. Marioo kakangu yuko very humble, anafanya kazi vizuri. Kwa kifupi wanafanya kazi nzuri sana sana. Mimi napenda sana waendelea kupeperusha bendera ya Tanzania, tunaonekana tunafanya muziki mzuri zaidi. Yani moja, yani ukiachana na wengine, yani mimi ni shabiki yake namba moja kwa Dotto.
Ndio. Ndio.
Sio, unanielewa?
Nakuelewa.
Unanielewa?
Ndio.
Yani mimi ni shabiki namba moja kwa Dotto ukiachana.
Ilishawahi kutokea hata siku moja Issa Tambuu baina yako na Dotto Magari mkakosana kikawaida kibinadamu hivi mkawa hamjaongea hata siku mbili siku tatu?
Hatujawahi. Kwanza Dotto unajua ni mtu ambaye hata mkikosana sasa hivi akienda akirudi anakuchekea anakufaa. Kwanza aje kuwa serious na maisha yake.
Yes, bwana, mambo vipi mtazamaji wa Mwendo Kasi, na imani uko poa kabisa. Nikukaribishe katika exclusive interview na Issa Tambuu, mmiliki wa Tambuu Motors ambaye ni bosi wake kabisa Dotto Magari. Siku nyuma hapa mbili ambazo tunajua kwamba sasa hivi Dotto Magari influencer yuko mjini China huko, kwenye mambo yake ya ubalozi kwenye 1 na 2, lakini aliweza kuposti clip ambayo ilikuwa akimsema vibaya sana bosi wake Issa Tambuu, akilalamika mambo mengi sana, na imani utakuwa umeshakutana nayo hiyo clip. Lakini leo nikasema kuna tofauti gani kati ya Issa pamoja na Dotto Magari? Nikasema sio mbaya, nikakifunga safari kutoa kabisa kwenye ardhi ya Tambuu Motors hapo Kinondoni, hapa ndo kampuni hii inapatikana, na kuja kupiga story kabisa na CEO au mkurugenzi wa Tambuu Motors. Nikukaribisha sana kwenye Mwendokasi TV katika exclusive nzuri kabisa na tajiri Issa Tambuu. Tajiri, mambo ni aje?
Oi oi. Safi taji, inakuwaje?
Mzima?
Mzima sana, niambie.
Mambo anasemaje lakini?
Safi, karibu sana Tambuu Motors.
Ndio, nafurahi sana kila siku ninapokuja hapa nazidi kuona, yani sijawahi kuja ukuta magari hamna, yamepungua, yani kila siku magari yanajaa, najiuliza magari hayauzwi au magari yanauzika kwa wingi.
Aha. Wateja haswa wa Tanzania wametupokea kwa kiasi kikubwa.
Ndio.
Wamekuwa wanatusupport, wanatunga mkono.
Ndio.
Sio wataka kununua tu gari, hata kwa kuwa karibu na sisi kwenye mitandao yetu ya kijamii ukiangalia ni watu ambao tunafuatiliwa sana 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 sana.
Sana.
Kwa ukiona umefikia hatua hiyo, ina maana unatakiwa mshukuru Mwenyezi Mungu na uwashukuru hata wale wanaoacha kazi zao, hayo wanakufuata wewe. Kwa hiyo mimi nawashukuru sana na tunafanya vizuri kwa kweli, namshukuru Mungu.
Nafurahi pia napoona Tambuu Motors au napomuona Issa Tambuu basi nyuma yake pale kuna Dotto Magari, au napomuona Dotto Magari basi pembeni yake lazima Tambuu Motors au Issa Tambuu awepo karibu pale. Labda kwa mtu ambaye hajui na anafuatilia sana, na alivyomuona Dotto akaja kumuona Issa Tambuu, au alivyomuona Issa Tambuu akaja kumuona Dotto, wewe ukaribu wako na Dotto Magari mara ya kwanza kabisa mnakutana ilikuwa wapi na ilikuwaje sasa mpaka mkaja mkaamua kuingia kwenye biashara huku ya magari? Nikurudishe nyuma kidogo labda kwa tajiri.
Mimi Dotto nimemjua zamani, kila siku nawaambiaga Dotto mimi nimemjua 2000 na ngapi? Kuna 2010 na au kuna 18 nadhani 17. Kipindi hicho mimi nilikuwa sifanya hata biashara ya magari. Mimi nilikuwa napenda sana magari, ni kununua magari, kutembelea. Sasa ndo nikamkuta sehemu moja mshikaji mmoja anaitwa Mlaki. Kwa hiyo yale maneno alikuwa anamzungumza, mimi basi akanivutia. Unajua mimi napenda kufurahi. Sasa Dotto ana maneno fulani utakuwa unacheka tu.
Ndio.
Bwana wewe, wewe nini wewe unanunua gari kama chips, si wewe tajiri unawe. Unajua Kwa hiyo unacheka unaona da huyu jamaa ana maneno huyu. Sijui nini nini.
Wewe tajiri huna hata nini mwali kama chizi. Yaani maneno basi mimi nilikuwa nafurahi sana. Sasa kaka mwanangu nikija Kinondoni tunaonana tena nini tunapiga story ya
Kipindi hiko Tambuu unafanya biashara gani labda? Unaniambia ulikuwa bado hujafanya furniture, unauza furniture.
furniture. Mimi nauza furniture. Mimi nauza furniture. Mimi nauza furniture. Nauza furniture.
Ambayo ni biashara ambayo ipo mpaka sasa hivi.
Mpaka sasa hivi nauza furniture.
Ndio maana kwenye clip walikuwa wanasema kwamba kipindi kile unashinda Tegeta kwenye mafurniture tu.
Kwenye vumbi pale unataka kumwa na TB. Mzalamu ana maneno sana yule.
Wakati unakutana na Dotto ulikuwa unafanya kazi za furniture, bado hujafungua hii hapa Tambuu Motors.
Sijafungua mambo ya magari nini. Kwa ndio hivyo.
So baada ya kukutana na Dotto Magari sasa, wakati hivyo unapenda magari, ilikuwaje wewe kuingia kwenye biashara ya magari rasmi? Dotto alikuwa ni mtu ambaye wa kwanza kukusapoti au ilikuwaje sasa ukaamua kuingia kwenye biashara ya magari?
No, unajua hasa magari nikawa napenda kubadilisha, yani mimi nilikuwa chizi magari. Ukiona mtu chizi magari unaelewa, yani nini magari hii, lakini sababu kuna kina najiuliza, lakini inaweza kuwa ni biashara pia, kwa sababu kila unapobadilisha gari unajua unampa mtu pesa eh. Kwa kila ukibadilisha gari unampa mtu pesa, anapata profit. Kwa hiyo kwenye akili unaona hii inaweza kuwa ni biashara.
Ndio.
Lakini sasa nafanya biashara, mtaji utatoa wapi? Umeelewa? Inakuwa changamoto hapo. Mtaji biashara inahitaji lazima uwe na pesa kidogo ya magari.
Ndio.
Hata na milioni 50, 60, 70, 100. Kwa nikatafuta pesa, nikaanza na vigari tu kadhaa kwa ajili ya kusukuma jambo.
Wakati unaanza Tambuu Motors ulianza na magari mangapi tajiri kama unakumbuka?
Hamna, unajua mitaji sina kwa midogo. Nilikuwa tuna gari 4, si 4 zile.
4 tajiri.
4 5 hivi.
Acha masiala. Wakati Tambuu Motors hii inaanzishwa.
4 5. Kwa hiyo baada ya hapo tuka hatuna hata nini ofisi, unaziweka tu kwa watu, unajua ile unazichukua unaziweka kwa washikaji zangu. Haya.
Na Dotto sasa ikawaje sasa kuja kuamua labda kuja kufanya naye kazi, kwa sababu sasa hivi tunamtambua Dotto kama mfanyakazi wako?
Sasa Dotto niliwatafuta eneo la, unajua sasa ukiwa Kinondoni unajua Dotto kwa kipindi kile ni mtu lazima akufuate wewe. Mwanae unajua tumezoeana nini utani na kwa lazima tukutane naye muda kwa mara kwa mara. Kwa nilipopata eneo hili, ile eneo la CCM hili, la Mama Kizimkazi.
Ndio.
Kwa hiyo tulivyochukua tulivyolikodisha tukawa tumepanga gari zetu. Kwa hiyo tukawa ni kama kijiwe cha washikaji, unajua?
Ndio. Kutoka kwenye gari 4 hapo.
Mnakutana mnakuja tumeweka tu gari nne, tumeweka mstari huu mmoja hapa mbele.
Ndio. Da.
Kwa hiyo tukawa tunapiga zetu story na Dotto sana kutuchekesha. Yaani akija sasa anacheka. So unajua ni yani ana maneno sijui nini nini, yani ule utani. Sasa mimi napenda kucheka. Kwa hiyo wanaonirekodi zile clip mimi nazichukua na watumia Watanzania waone. Basi na wenyewe wakawa wanapokea kwa mapokeo makubwa. Unajua kuna ile kitu kiposti watu wanafurahi nini. Kinapata content sana. Basi nikajiuliza, kumbe watu wa Dotto wanapenda. Sasa nilikuwa nafanya kila siku. Kipindi hicho hata Instagram hajafungua. Nilikuwa na
Na yeye Dotto alikuwa anajishughulisha biashara ya udalali au?
magari si unajua kila mtu dalali tu bwana. Mteja akija wewe huna hata mwenyewe dalali, kwa sababu mteja anaweza akaja hapa mimi gari hili sina.
Ndio, ndio.
Nampigia mwanangu anakuwa nao tunaenda tunamuuzia, unapata riziki.
Tunazungumzia kweli kweli.
Kwenye biashara magari huwezi kusema eti mimi sio dalali. Alafu dalali sio kitu kibaya. Dalali ni kile kitu ambacho wewe unakuwa hauna lakini unakiuza, unakiuza lakini umeweka profit kidogo.
Umemdirect mtu.
So ndio maana naita ma commission agent.
Okay.
Mimi mwenyewe ni dalali sha. Kwa hiyo dalali si kitu kibaya. Umeona, sio kitu kibaya kabisa.
Ndio.
Kwa hiyo tuko tunatafuta riziki kwa pamoja, huyu na mteja nini, hivyo hivyo. Kwa yale maneno nilikuwa nikia post kule namna sasa hii TikTok, mimi kipindi changu natumia sana TikTok, hata Instagram nilikuwa situmii kabisa.
TikTok huko.
Watu sasa hizo ni nani na baba analeta Dotto yule? Bwana mtu ana maneno Instagram yangu niambia bado atafungua.
Alikuwa hapo hana account Dotto Magari.
Na kabisa Instagram alikuwa hana. Yaani baada ya kurani sasa ile nguvu imeshakuwa kubwa. Yaani kila mtu anaweza ndo akaja akafungua hapa.
Nani alimfungulia account Dotto Magari mtu wa kwanza labda?
Kuna bwana mmoja hivi nimemsahau. Yaani kimkumbuka.
Na hilo wazo nani alitoa? Wewe ulitoa au watu walimuona?
Mimi mwenyewe nilikuwa namshauri kwa sababu sasa kila mtu anakuuliza Issa Dotto yuko wapi? Nikamwambia bwana fungua account. Bahati nzuri akakutana na mtu mmoja anaitwa Mvena, akachukua na mwanendo akafungua hii account. Yeah. Kwa hiyo imepata mafanikio.
Okay.
Unaona kile imepata mafanikio makubwa sana sana sana. Moja account na iko active ina follow zaidi ya 600,000 eh. Na ni mwaka mmoja na nusu kama miwili tu.
Ndio.
Unaona hivyo ni kitu ambacho kimefanya vizuri sana.
Kimempeleka zaidi.
Yeah.
So baada ya hapo sasa naona maisha yakabadilika kwa Dotto. Yakawa mazuri, amefanikiwa na vitu kama hivyo. Wakati unavyoona Dotto anavyozidi kwenda mjini, wewe haukuona labda kuna faida yako labda kwa sababu wewe ndio ulompeleka mjini, kama watu wengine wanavyotumia, akimwona mtu anazidi kwenda unakuta anamtumia anamfanya hivi na vitu kama hivyo. Haukuona? Kwa nini uliamua tu kumwachia Dotto afanye maisha yake, kama ni maadili ya business na vitu kama hivyo, aishi nayo yeye, kama yeye kujihusisha kabisa, ingawa ni mtu wa kwanza kumpeleka mjini?
Sasa mimi sio mtu wa hivyo.
Ndio.
Mimi sijawahi kuomba shukurani kwa sababu mimi ninachokifanya kitu sifanyi kwa ajili ya kutaka hisani mbele.
Nilifanya kwa mapenzi yangu mimi mwenyewe kucheka napenda na kuwashirikisha Watanzania waone wanavyofurahi.
Mm. Mm. Mm.
Umenielewa?
Mm.
Kwa hiyo Watanzania wakampokea. Pengine ni ibra tu kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu kila kitu kina sababu.
Ndio. Mm.
Pengine labda Mwenyezi Mungu Allah ndiye alikuwa ameweka sababu hiyo. Wewe sasa utachukua vidude vya Dotto utaviposti, Dotto atafahamika nchi nzima, atapata my endorsement.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo ni sehemu ya Mwenyezi Mungu anavyopanga. Kwa hiyo mimi kusema eti za Dotto nipe, no, mimi siko mtu aina hiyo.
Mm.
Lakini 9 10 anafanya vizuri sana. Na mimi kila siku dua langu, mimi ni mtu ambaye napenda maendeleo.
Ndio.
Umeelewa?
Ndio.
Mimi napenda maendeleo ya mtu mwingine.
Ndio.
Kwa hiyo hata mimi dua yangu siku zote naona afanikiwe, ma endorsement yawe mengi, si majeni, amani watu wengi wamuone kwamba yeye anafaa, wafanye naye kazi apate, kwa sababu mwisho wa siku wote tunatafuta riziki.
Mm.
Yeye anatafuta riziki, mimi natafuta riziki, mtu yote huyo anatafuta riziki, kila mtu anatafuta riziki za pesa.
Mm. Kabisa. Mm.
Kwa hiyo mimi namwombea zaidi Mwenyezi Mungu amjalie ma endorsement yawe mengi, yani awe mkubwa zaidi zaidi hapa, utajiri uko nao uwe mwingi namna jinsi anavyotaka yeye.
Mm. Sawa, nilikuwa napenda kujua labda makubaliano yako wewe na Dotto wakati Tambuu Motors sasa inaanza kujikamata vizuri, magari mengi, na wewe kama unavyosema alikuwa dalali na ni mtu ambaye tunamjua, tukijua Tambuu Motors tunamwona Dotto. Makubaliano gani ambayo mliweka wewe na Dotto katika kufanya kazi hapa kazini, ambapo labda unavyosema ni kijana wangu wa matangazo na vitu kama hivyo, labda Dotto anapokea mshahara, labda Dotto kuna asilimia fulani gari likiuzwa, au Dotto yeye ana pay attention gani hapo?
Sasa unajua kwenye malipo, si unajua na sisi watu wa magari, gari inavyouzwa ndivyo unavyopata posho zetu za kugawana hizi.
Mhm.
Na alafu unajua kwenye magari sio kuna mahela mengi kiasi hicho mnavyodhani nyinyi.
Mm.
Ni kawaida tu hizi hapa tuna yani tuweza tu kulea familia na nini na maisha mengine unaweza kuyafanya usionekane huna kitu kabisa.
Mm.
Kwa nini ile gari likiuzwa mtu kama kuna kamilioni mnakagawana, kuna 500,000 mnagawana, ndio hiyo maisha ambayo tunaishi nayo siku zote.
Mm.
Lakini siku hakuwa kabisa tu official sana kwa mishahara mamilioni, hamna, hata mdanganya. Ni ile tu hatujawahi.
Hamjawahi kuingia makubaliano yoyote?
Na hii ni my endorsement tu anayopata. Kwa sababu lengo alishakuwa mkubwa tena, unajua anapata my endorsement nini nini nini, kwa hiyo ikawa inamsaidia zaidi. Na mwenyewe anajua.
Mm.
Lakini Issa bwana sasa hivi niko safi. Na alikuwa hana chochote, lakini sasa ana magari ana nini.
Mm. Mm.
Ni mtu ambaye amefanikiwa kwa kiasi kikubwa sana. So
Sawa, na Dotto kwa mfano akileta magari yake hapa kwenye ofisi yako akawa anayauza, kuna kikodi chochote, kibiashara chochote, kipesa chochote ambacho unakuwa unamkata labda katika mauzo pale?
Hamna. Na magari yake bwana anauzia hapo, si haya hapo, mengine yako nje.
Mm.
Siwezi kumtoza. Mimi kwamba ni mtu ambaye anapenda maendeleo.
Mm.
Siwezi kumtoza kabisa, siwezi.
Sawa, ushawahi kumfanyia fitina kwenye gari za Dotto kwamba zisiuzwe, ziuzwe gari zako?
Kwa sababu sasa mwisho wa siku gari mteja ndo anayoipenda. Naelewa, mteja ndo siuzi mimi.
Ndio.
Wewe huna mamlaka, kumwambia mteja tununua gari hili.
Mteja ndo anachagua, yeah. Yeah.
Hivi hata utakubali.
Ndio. Hapana.
Tugeuze wewe ndo mteja afu mimi muuzaji. Mtu anakuambia nunua gari hili achana nalo, inawezekana?
Ndio. Hapana.
Kwa haiwezekani. Gari mteja anachagua mwenyewe analipenda. Bana nimependa hili, I need to pay, ana pay, anachukua gari lake.
Mm. Mm. Kwa hiyo ile kauli ya Dotto kusema kwamba Issa unaacha unatia maneno kwenye gari zangu zisinunulie, zinunulie gari zako unapeleka wateja sehemu nyingine, sio kweli, ni machaguzi tu ya wateja.
Na kwanza alikuwa anatania tu. Mbona hajatengeneza sio kitu cha kweli. Gari mteja unajua kauli yake ukitaka kuicheza kuinyambambua.
Mhm.
Wewe unataka kujua ni sio kweli.
Mm.
Gari mteja haji kutoka nyumbani, anakuja anachagua gari analolipenda.
Ndio.
Wewe huna mamlaka kumwambia bana usinunue hili gari, nunua hili huku.
Mm.
Kwanza atakuwa tu unamzingua. Kwa mtu anachukua kile kitu ambacho nafsi yake imekipenda.
Ndio. Mm. Sawa, labda kwa mashabiki zenu wasioelewa, kitu gani ambacho hasa kilimpelekea Dotto mpaka kupeleka kusema maneno yale kwa serious way, yani kuonesha kwamba hayuko kwenye hali ya utani kama kukasirika, kwa mtu ambaye haelewi. Kuna kitu ambacho kilitokea kukosana wewe baina yako wewe na Dotto Magari Issa?
Hamna, kila kitu kiko sawa. Kama wewe umemkuta Dotto hapa, hujamkuta hapa asubuhi. Si umemkuta hapa. Na gari zake zile pale na kununua ya blue alikuwepo. Kwa kila kitu kiko sawa. Ni tutaka tengeneze tu attention, unaona. Hii kinachofanyika sasa hivi ndio tulichotaka. Tulikifanya kimoja cha kwanza, lakini bahati mbaya yake hakikufanya vizuri. Yaani yule editor.
Mm.
Editor ukiona kwenye post yangu nilipost video moja wakati tunagombania hela fulani, lakini sasa bahati mbaya alo post mwisho mimi nilicheka akukati.
Mhm, mhm. Mm. Ndio.
Kwa hiyo ikawa imebuma, lakini tukasema tutafanya lingine ile nao limefanya kwa ukubwa.
Mm. Mm.
Tunawashukuru. Si lengo letu ni ile tu wateja wa Tanzania watufuatilie, watufanye nini ya.
Mm.
Kubwa ni kila mtu atujue, mwisho wa siku atakuja atanunua gari.
Ni kweli tajiri kwamba ulipata ajali, uligonga ng'ombe Tabora na V8?
Sasa maneno anakwambia mke wa Kiarabu anatunyanyasa wewe.
Mwanamke wa Kiarabu anakunya.
Na kazi ya nyumba zako za matope wewe.
Shehe wangu umeoa mke wa Kiarabu shehe.
Si maneno yule.
Mm. Unajua anavyoyashusha ni kwa kuyapangilia. Unajua mtu ambaye kwa unaisikiliza unaweza kusema hapa kuna ukweli fulani hapa.
Sasa Dotto. Sasa Dotto kani mjingo ni maneno bwana. Kila siku nyenda, kila siku mnaona maneno yake.
Eh?
Huwezi kwa maneno. Dotto ni mtu ambaye amejaliwa. Na hicho ndio maana kimemfanya Ni mtu ambaye Mwenyezi Mungu amempa hiyo tuseme sio ni nini, kipaji kile ni kipaji unajua Doto ana uelewa mkubwa sana.
Mm. Ndio. Ndio, ndio.
Doto maneno anayozungumza unaweza kujua mtu kayaandika au kayapangilia, lakini tayari kichwa kinatoa. Umeelewa? Ndio maana nakwambia ni mtu ambaye mimi namkubali. Yaani moja, yani ukiachana na wengine, yani mimi ni shabiki yake namba moja kwa Doto.
Ndio. Ndio, ndio.
Sio unanielewa?
Nakuelewa, nakuelewa.
Unanielewa?
Ndio.
Yaani mimi ni shabiki namba moja kwa Doto. Ukiachana
Ilishai kutokea hata siku moja Issa Tambuu baina yako na Dotto Magari mkakosana kikawaida kibinadamu hivi mkawa mjongea hata siku mbili siku tatu?
na sijawahi. Kwanza Doto unajua ni mtu ambaye hata mkikosana sasa hivi akienda akirudi anakuchekea anakufaa. Kwanza aje kuwa serious na maisha yake.
Ndio. Sawa, la kumalizia, tuliweza kumuona Jux bwana amenunua Mercedes Benz, Maybach. Gari moja kali sana. Kwanza ulivyoiona kwa mara kwanza kitu gani ambacho kilijia kichwani?
Unajua mimi Jux najua anapenda sana magari. Hata ukiangalia pale kwenye post yake lazima nitakuwa ni comment nimwambia tajiri, umeamua, umekasirika.
Ameweza.
Jux anapenda magari na sio vibaya mtu ukiwa na pesa kununua kile kitu unachokipenda. Umeelewa? Kwa sababu Jux umemwona anapenda sana magari. Kama mimi mwenyewe hapo nadhani baada ya wiki mbili tatu utaona na muonekano mpya kabisa wa gari langu la kutembelea.
Kabisa.
Kwa sababu vibaya mtu unapokuwa na pesa kufanya kile nafsi napenda. Mimi napenda magari mimi binafsi.
Ndio.
Yaani sio kuyauza, hata kudrive magari mkali mimi napenda sana.
Ndio.
Kwa hiyo nadhani baada ya muda sio mfupi sio mdogo mtaanza kutumia 300, Land Cruiser 300.
Bwana.
Kutokana tunafanya kazi, tunatafuta pesa, kwa lazima tujizawadie vile moyo unapenda.
Ndio. Sawa.
Lakini mimi napenda magari ya juu. Kwa sasa kakaangu Jux.
Tajiri, yes, hapo kwenye magari ya juu hapo, nilikuwa nataka kujua. Niliona unatumia Range, ukaja ukatumia V8. Na ulaji wa mafuta kwenye Range na V8 una tofauti gani?
Sasa unajua haya magari makubwa yanakuwa ya diesel. Unajua kwa mafuta ni mdogo sana.
Acha masiara.
Kabisa nakwambia.
Kwamba unataka kuniambia wana enjoy kuliko hata wa petrol.
Sana kwa sababu unajua magari ya diesel yana sisi labda 3,000 4,000. Unajua kwa mafuta ni mdogo mno. Sana, yani hadi kabisa mafuta.
Kwa hiyo wewe unatoa hela nyingi kwenye kununua tu hapo.
Gari ikishakuwa yeah, lakini tunajua mafuta sijui. Mlaji wa mafuta ni mdogo sana. Yeah.
Sawa, na tumemwona Dayo kijana ametoka kwenye Brevis sasa hivi ana crown vile. Ana crown.
Yeah.
Na
Sadayo kijana wangu ana shida, anafanya vizuri. Kijana wangu ana shida kabisa, anafanya vizuri sana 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 Dayo ya.
ndio maneno yalikuwa mengi bwana Dayo, na vipi bwana sasa hizi watu wako wamejipata, wanatembelea macrown, wanatembelea Brevis.
Aha.
Kidogo maneno kama yakamrudisha nyuma, akamweka saa akaona bora abadilike na upepo.
Yuko vizuri, ana shida. Dayo sikanyoka, umeona.
Sawa tajiri. Kwa wasioelewa sasa tuwaeleweshe tu kwamba ile clip ya Dotto Magari kupitia ambayo Instagram yake ambayo alikuwa inakusema wewe vibaya kwamba ile ni kiki, au sio? Unamaanisha hivyo?
Lakini mbona hajasema vibaya? Yaani kasema kibaya kitu gani?
Kwa the way watu walivyokuwa wanashuka chini pale, paka moja ya fundi anaitwa Aziz Umeme akasema, hey, tajiri umemfanya nini tena kijana wako Dotto Magari?
Sasa lakini mbona sijaona, kwa sababu amesema maneno yote yazungumza ni utani. Amesema wewe Issa umefanya nini? Umeenda kugonga ng'ombe vunjika kiuno, watembea kama center bolt. Unasenga nyumba zako wakati kuna nyumba za matope.
Na hela zako za mikopo ya benki hiyo.
Sasa mkopo ya benki.
Akasema kwamba jinsi ulivyokuwa jinsi
Umeoa si Mwarabu si sema ni maneno ambayo ya utani yote yale. Hamna neno ambalo lolote ambalo lina ukweli ndani yake.
Issa isha kutokea hapa mfanyakazi wako yoyote akakukimbia labda kazini, labda kutokuja bila sababu yoyote?
Sijawahi. Unajua kwanza mimi naishi na watu kama familia. Hapa. Niwezi kujua eti mimi ndo boss sijui nini. Nadhani hata ukifuata ukiwauliza mmoja mmoja, mimi naishi na mtu kama familia. Mimi ni mtu ambaye kwanza najishusha. Ukinikuta sehemu unaweza kujua mimi na mimi ni wale wale ambao watu wamekuja kunijua tu sasa hivi ndio ile ndio Issa Tambuu. Lakini ulikuwa ukija hapa huwezi kunijua mimi ndo eti ndo mwenye showroom sio nini.
Ndio. Ndio.
Sasa mimi chakula wanachokula wao na mimi ndo nakula hicho hicho. Sio umeelewa?
Ndio.
Chakula ambacho wanakula hawa wasaidizi wangu wote ndio chakula anachokula na mimi pia.
Hiyo ni misingi ya dini ndio imekufanya imekushape hivyo au ni natural yako hiyo?
Ya. Mimi kwangu mbora ni mimi kwangu mimi mbora ni yule mwenye kufanya ibada tu. Yaani mimi kwangu ukija kuniambia Issa, niambie mtu mbora.
Ndio.
Mbora ni mwenye kufanya ibada tu. Lakini fedha, vyeo, sio manguvu yako, sio mavyeo ulikuwa nayo, kitu chochote kile ambacho unaona ni fahari kwako duniani, mimi kwangu si lolote. Leo naishi na mtu yoyote, mimi kila mtu mwanangu.
Hivi
Lakini ukiwa unafanya ibada, kwa Mwenyezi Mungu unakuwa ni mbora. Ya, kwa hata mimi unaona sina hela sio nini, naweza kaa sio mbora, lakini yule msaidizi wangu wa chini kabisa kwa mbora sana kwa Mwenyezi Mungu. Kwa ndio maana najitahidi sana kuishi katika misingi ile ambayo Mwenyezi Mungu anatufundisha, watu wasinichukie, sio mbaya sio nini. Ndio maana najitahidi sana kuishi hivi.
Hivi unakuwa unamchukuliaje yule mtu ambaye anakuwa na kusema vibaya ambapo wewe unakuta hauvifanyi hivyo vitu?
Sasa kwenye, unajua siku zote duniani hauwezi kuwakataza watu kutoa maoni yao.
Ukiangalia kwenye dini zetu sisi kuna watu walikuwa wanawapinga Muhammad, anampinga kabisa, wakati Muhammad alikuwa ndo mtu wetu ambaye ametuletea dini, ametuelekeza, lakini tu hamkubali. Kwa hiyo huwezi kukubalika na watu wote. Umeshanielewa? Na mtu kutoa mawazo yake si vibaya. Ili mradi tu asivunje sheria zetu za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikiwa matusi nini, lakini kutoa mawazo yake ambayo anadhani kichwani mwake yako sawa, sawa, anatumia uhuru wake wa kutoa mawazo. Kwa hiyo siwezi kumkataza mtu kutoa maneno mabaya. Lakini mwisho wa siku wa Tanzania sasa na watu wanajua, wanaona. Lakini mimi nashukuru sana, mimi na nyuma na watu wengi wanaelewa mimi ni mtu wa aina gani. Ndio maana hata ukitokea unanisema vibaya utakutana na mamilioni ya watu wanapinga.
Ndio.
Kwa sababu kitu kibaya unajua kinajitenga, kizuri na kibaya kinajitenga, maji na wanasema chumvi inajitenga.
Wanapinga. Kabisa. Tunajitenga. Hivi ukija kumkuta mtu anasema Issa bwana ana roho mbaya, sema kutokana alishaijua na roho mbaya, akaamua ajifiche kwenye engo hiki kivuli cha dini.
Sasa
Mtu kama unaweza kumwambia nini?
roho mbaya ni namna gani? Maana ya roho mbaya ni nini? Roho mbaya ni namna unavyoishi na jamii yako, umeelewa?
Yeah.
Unavyoendesha maisha yako, unajulikana na roho mbaya. Kwa kama umenichunguza ukaona kweli naenda tofauti, basi utakuwa na roho mbaya. Lakini kama umenichunguza mwana ni mtu ambaye nimekuwa katika safi nimenyooka, basi wewe utakuwa una sababu.
Sawa, kwa kumalizia, una biashara nyingi, unajenga nyumba, una furnitures na pia una Tambuu Motors. Kwa nini hatukuoni mara nyingi sometimes labda huku kwenye ma furnitures huku ukishinda na vitu kama hivyo, lakini mara nyingi tunakuona site asubuhi, afu mara nyingi sana hapa Kinondoni Tambuu Motors. Kwa nini tajiri?
Kwenye furniture kwa mdogo wangu siku nimemwachia kwa mimi nimeshindwa kujigawanya, lakini kwenye nyumba unajua sio biashara. Mimi napenda tu kujenga nyumba. Yaani najenga kutoka moyoni mwangu, sio kwa ajili ya kuiuza, ya kwangu mimi.
Okay.
Ikitokea mtu kaipenda ndo namwambia yani pesa aondoka nayo, lakini sijengi nyumba kwa ajili ya kuuza kabisa. Sina nyumba ya kuuza kwa kifupi. Nyumba zote najenga ni ya kwangu mimi. Ila ukitokea umependa unaweza ukaichukua ukainunua. Magari nakwambia napenda kwa sababu gari ni kitu ambacho nachokipenda. Ndio nikikaa naangalia hivi napenda.
Ndio. Ndio. Sawa, kwa kumalizia labda tuongee na wateja pia wa Tambuu Motors ambao wanakuangalia. Taratibu gani ambazo zipo hapa ambazo zinamrahisisha mtu kuweza kupata gari kwa urahisi? Labda mimi sina gari, sina hela kamili, nataka kuja kuweka kulipa kidogo kidogo na vitu kama hivyo, ofa ambazo zinazopatikana Tambuu Motors.
Si bana tuna ofa nyingi. Kwanza tunakukatia bima bure, tunakufanya mteja umekuwa mshikaji, tunakuuzia bei ambayo kwa wauzaji wengine huwezi kuipata. Na ukiipata ujue itazidi milioni 3 milioni 4 kwetu. Kwa sisi tumekuwa rafiki sana.
Ndio.
Ukiangalia mimi ndo mtu naongoza sana nadhani kwa kuuza magari kwa kiawamu hii.
Ndio.
Yote ni kufanya mtu kuwa karibu, kumfanya yani asijisikie vibaya. Umeelewa?
Ndio.
Yeah.
Sawa, TX Dula comedian na imani utakuwa unamjua. Amenunua gari Subaru mpya. Nyuma pale kwenye plate number kaacha kwa kuweka namba, ameweka jina lake. Unampa pongezi gani au unampa salamu gani?
Mimi nampongeza kwa sababu unajua mtu anapenda, anafanya chochote anachokipenda. Kuweka jina pale ni milioni 5 ujue.
Kuweka jina?
Milioni 5 ile unalipia TIN number TRA original kabisa. Malipo ya serikali.
Yaani kuachana na hela ambayo umegharimikia kwenye gari kununua mpya, ile ni milioni 5.
Yeah, ila ni milioni 5 hapo. Yeah, kwa hiyo ni kitu kizuri kwa ukiona msanii kama yule amejichanga, amenunua kitu anachokipenda. Mimi nampongeza, mimi napenda sana maendeleo ya watu. Kwa ukiona msanii amefanya kitu kama kile, kwanza mimi nimefurahi sana. Na ndivyo maendeleo yanavyokuwa. Unapopata pesa itumia katika njia ambayo ni nzuri, kuliko kuitumia katika njia ambayo si nzuri.
Kwenye Subaru kama ile ya TX Dula ni sawa kuweka jina, si bora tu kuweka plate number kwamba gari labda haina thamani ile, labda kwenye range BM huko.
Sasa ni matakwa yake. Moyo wake umependa vile. Huwezi kumkataza mtu kwenye moyo. Mapenzi ya mtu sana anajua mwenyewe, kaona inafaa. Kwa nini siwe haifai? Wewe useme haifai. Inafaa, iko vizuri tu. Moyo wake maana unajua atakiwa ufanye kile kitu moyo unapenda. Yeye moyo wake umependa, kwa hiyo huwezi kumwambia tu haifai. Iko sawa. Tusimeoneka text dola kuonesha, haina shida. Soma ile unaweka kwenye gari yoyote. Hamna shida, unasema kwamba usiweke kwenye IST. Hata ukinunua IST unaweka ule utambulisho wa gari yako.
Sio kama kaje ingebidi apate kama mrenji fulani hivi.
Hamna, ile unaweka kwenye gari yoyote tu. Maadamu moyo umependa basi haina shida.
Hata kwenye kipaso fulani hivi safi.
Unaweka gari yoyote unaweka.
Cha kumshauri TX Dula.
Mimi nampa, mimi kwanza namshauri apambane. Anafanya vizuri, Tanzania wamemuelewa, aongeze zaidi na zaidi na zaidi, lakini cha mwisho namkaribisha sana Tambuu Motors aje hapa, tutafanya naye kitu kikubwa sana, tutamuuzia magari kwa bei nzuri sana, na lakini tutamfanya kuwa ni rafiki yetu.
Ndio. Tambuu Motors. Tajiri, kwa kumalizia, na imani utakuwa unasikilizaga muziki kwa mbalimbali, ndio mtu wa dini. Kuna goma linaitwa Komasava limetoka na Disconnect. Komasava kaimba Diamond, Disconnect hapa kuna Harmonize na Marioo. Lipi kwako pendwa favorite kidogo umelielewa?
Sasa mimi kwa sababu mimi nitaangalia sasa kipi kimefanya vizuri kwenye kuanzia kwenye mitandao platform zote.
Umeelewa? Ukiangalia moja kwa moja utapata koma saba sijui ya Nasibu, si ndio? Na siku zote Nasibu ni mtu ambaye anafanya vizuri sana. Hamna mtu ambaye mimi sijaona kwa mtu ambaye kusema anaweza akashindana na Nasibu. Wewe unajua mwandishi wa habari, kila mtu anajua. Lakini Harmonize ni mtu ambaye anafanya vizuri, nyimbo yake nzuri na namba nyingi, lakini huwezi kuicompare na ya Nasibu.
Yeah. Nako Masava.
Nasibu ni mtu ambaye ana fan base, umeelewa? Ana media, ana pesa, kwa anaweza akafanya biashara yake ikawa kubwa zaidi tofauti na Harmonize. Lakini pia Harmonize ni mtu anafanya vizuri sana, nyimbo yake inafanya vizuri na yeye iko kwenye trending, si ndio? Kwa hiyo anafanya vizuri. Marioo kakangu yuko very humble, anafanya kazi vizuri. Kwa kifupi wanafanya kazi nzuri sana sana. Mimi napenda sana waendelea kupeperusha bendera ya Tanzania, tunaonekana tunafanya muziki mzuri zaidi.
Bwana, nikushukuru sana brother kwa time yako bwana.
Karibu sana Tambuu Motors.
Thanks so much. Bwana, nilikuwa Tambuu Motors pamoja na mkurugenzi au CEO wa Tambuu Motors mwenyewe, na issue ambayo inaendelea mitandaoni ya Dotto na Tajiri, na imani Tajiri ameweka sawa, mmeweza kuelewa nini ambacho kinachoendelea. Mimi ni Twitch kutokea Mwendokasi TV. Till next time.